Kuna majamaa wangu hapa nimepata wakifanya mashughuli shughuli. Ukiangalia kuna hii engine wanaisambaratisha hapa, wanaichinja chinja kidogo. Engine ya NQR, eh? Hii new shape. Ukiangalia wamefungua head yake. Na maybe kuna wewe uko hapo, maybe you have this Isuzu or any other truck, eh? Na maybe utaki ujikute maybe ukiwa kwa the same same situation. Ujikute kwa the same same situation. Acha tubonge nao tusikie tips moja au mbili zenye wanaweza tupea ya how you can avoid getting yourself in this situation ya maybe gari imebeat ama maybe imekuwa na shida ama kuoverheat ndio iweze kufunguliwa, as in how can you do to avoid it. Acha tuongee nao tusikie venye wanatuambia. Acha tuongee na huyu bosi wetu huyo ukinara wa kuchinja chinja mainjini hapa, atuelezee mbili tatu ya venye unaweza avoid kujikuta kwa situation kama hii, injini yako imeoverheat ama imefanya shida ama imefunguliwa ama nini. Bro, ni aje?
Yes, poa sana.
Tuambie, tulikuwa nataka tuambie mawili matatu ya venye msee anaweza avoid kujikuta kwa hii situation yenye gari yake imekuja imechinjwa hivi bana.
Okay, huyu customer kitu ya kwanza vile alikuja complain akisema gari yake ina overheat.
Aha.
Hapo na ka point out gari yake haina nguvu. So kitu ya kwanza nikajua ni radiator ni safi, ukiangalia inaonekana ni safi.
Ha?
So kwa hivyo nika minus radiator. First step inakuanga radiator kuangalia kama ina blow, kama ndio shida kama iko na shida nyingine.
Ha?
So nika minus nikaona radiator iko. Sasa the next step nikaona ni kufungua tu head.
Ha?
Head nimepata hii gasket imechoma. Kwa hiyo unaweza ona hapa hii mpira, unaona hapa ninapitishia pressure, kumaanisha gari iko na overheat na iko na pressure.
Ha?
Second step akaniambia hii gari haina nguvu. Nikaona aje juu radiator hii turbo inaonekana bado ni mpya, hapa hakuna oil yoyote, kumaanisha hii gari hii turbo iko sawa. So nika rule out, nikaona nozzle ndo zinaweza tuma hii gari. Juu obvious lazima ikikanyaga gari kabisa, lazima ipandishe gauge.
Aha.
So nikaona nitoe nozzle na nitoe head ndio tu confirm kila kitu iko sawa.
Aha.
Sasa step imebaki hapa ni kupeleka hizi nozzle zile zipimwe kwa mashini zibalance hiyo pressure, ionekana kama iko yote yenye haina nguvu. Alafu head nipeleke kwa engineer, then iende ipimwe ionekana kama iko na bend.
Aha.
Hivyo peke yake ndio.
Haya, kuna investor ako pale mgeni. Unajua mimi napenda kuongelea vijana. Si vijana ndo tunaingia kwa industry, si ni kweli? Hata babako akuwe ako na hii gari, lazima kuna ile experience yenyewe mwenyewe lazima uji experience. Uji experience. Unaweza ambia je yule ni investor ako pale ama mwenye tu ako nayo ndo asijipate hapa kwa hii situation. Unaweza muadvise aje?
Kitu ya kwanza angalie nozzle. Nozzle hiyo mafuta, kunywa mafuta, kunywa pahali pako na nini, Shell ama Total.
Sikunywa ya motaro.
Hapana rudi apende kubadilisha filter za diesel.
Okay. Ha.
Alafu kanyaga mafuta, angalie gauge, acheze na RPM pale, dereva acheze na RPM hivyo tu peke yake. Ile inakuwa na maintenance kidogo tu peke yake, kuangalia tu gauge, mafuta hivyo tu peke yake, hutakupatikana hizi mashida.
Ha.
Na air cleaner apende kupuliza ama kubadilisha.
Okay. Na huyo ni sasa ni nani sasa una address mwenye gari ama una address dereva?
Mwenye gari na in fact kwanza mwenye gari na dereva wote wanafaa kuwa ni on the same page.
Okay, wako timu moja. Okay.
Yeah.
So mtu akijikuta kwa hii situation anaweza kupata wapi?
Nipate tu hapa Kasarani hapa kwa Junior, kwa garaji ya Junior.
Aha.
Yeah.
Uko wapi? Unajua Kenya ni kubwa. Uko town gani?
Nakuru, Nakuru.
Nakuru.
Yeah.
Okay. So wase wa Nakuru, unaweza tafuta ama champion unafanya kazi fiti. Ukiangalia head ni kuifanyia ma 1 2 1 2 na ametupeleka na mtr venye unafaa ufanye. Step ya kwanza, ya pili ametuonyesha venye amepima sijui nini, sijui maturbo, nozzle nini nini nini. So in case you have any engine imeharibika, you can call this guy. Namba nitaipin hapo hivyo juu. Ukitaka service zake, uko na engine imekusumbua, uko na engine imefanya anything, call huyu jamaa. Kama hapo kwa garage ya Junior hapa area za Kasarani Nakuru, na utashughulikiwa. Any other advice ama any tip unaweza pea msee yote ako na engine yoyote, isikuwe tu ni hii. Unaona uko na label imeandikwa Isuzu, mwingine naona ni Mitsubishi, ni kumaanisha una deal na zote.
Yeah.
So generally mtu ako na lori, mtu ako na truck, ndo aweze ku maintain engine yake, mpatie tu tip zenye hata kama ni mbili ama tatu zenye unaweza mpea.
Service asirukisha filter ya diesel.
Aha.
Kama ni service oil imefika afanye hadi ya diesel. Alafu maji, kuangalia maji, achanganye oil kama in fact kwanza kama ana ni coolant, anaweza nunua kibuyu moja ya coolant, alafu arudi achanganye na maji. Hivyo tu peke yake. Gari inatakanga tu service peke yake.
Aha. Okay, what?
Air cleaner nao abadilishe.
Air cleaner.
Juu bado pia ina boost performance ya gari.
Aha.
Yeah.
Okay.
Na apart from engine tukiongelea maybe gear diff, pia gear, unajua pia gear ni kitu important sana pia.
Gia, mambo ya gia inakonga sasa. Hii gari Isuzu yote sio ni ngumu sana uone imeharibu.
Okay.
Imeharibu diff na gia ni ngumu sana.
Sana sana tu ni engine.
Engine tu peke yake ndio shida. Mpaka kwanza ku overheat.
Okay.
Yeah, hizo peke yake.
Haya. Sawa sawa bro. Thank you very much.